Mrembo na mfanyabiashara wa mavazi nchini Tanzania Niffer ameweka wazi au kulizungumzia swala la zile tetesi za watu kusema ana mahusiano au aliwahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na nyota wa muziki wa hapa ndani ya Tanzania msanii ALI KIBA, na amezungumza hayo ama kuliweka wazi swala hilo kupitia kwenye kipindi cha Lovey Dovey alichofanya ndani ya Wasafi FM. Na mnukuu kama alivyosema Niffer: "Sijawahi kuwa kwenye mahusiano na Ali, walituhusisha kwenye mahusiano sababu Ali ni handsome na mimi ni beautiful. Ana testi yake ya wanawake na mimi nina testi yangu ya wanaume. Mimi ni miongoni mwa wanawake anaweza kutoka naye. Asingekuwa maarufu na kwenye ndoa ningetoka naye. Nina vigezo vyote vya kutoka naye. Kinachonivutia kwa Ali ni Muislamu, yuko charming, akiwa rafiki yako utaenjoy urafiki wenu for life. Ali alikuwa ni mtu wa kwanza kunifariji nilivyoanza kuonewa mtandaoni mara baada ya kunitagi kwenye birthday post yake." So kwa wale ambao walikuwa wakifikiria kudhania ama kuwaza kwamba huenda Niffer na ALI KIBA waliwahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, hii ni kwa sababu ya ukaribu wao kuonekana kwenye picha na video clip na hata pia kukomentiana kwenye platform za Instagram, ni kwamba hawajawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi kama anavyosema yeye mwenyewe Niffer. Lakini Niffer anasema kwamba kama ALI KIBA asingekuwa maarufu na asingekuwa kwenye ndoa, basi angeweza KUDATE naye, kwa sababu yeye mwenyewe Niffer ni type ya wanawake ambao ALI KIBA anawataka, lakini pia ALI KIBA ni type ya wanaume ambao Niffer anawataka. Kwako mwanafamilia wa E-Trending ya Rick Media, tuambie wewe kwa jinsi ambavyo unamuona Niffer na ALI KIBA, ni kweli Niffer anafiti kuwa na ALI KIBA kama mwenyewe Niffer anavyosema, na ni kweli ALI KIBA Niffer ni type ya wanawake ambao huwa anawapenda? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment of course. Hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Charming Charles.